Bana, mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 7 ya mwaka 1998 alizaliwa kijana mmoja afahamikaye kwa jina la Mohamed Hassan Do katika hospitali ya Jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam na kukulia katika kijiji cha Hedaru wilaya Same mkoa wa Kilimanjaro, ambapo alipata elimu yake ya msingi na kujiunga katika shule ya sekondari ya Kirinjiko Islamic iliyopo pia Same mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya hapo alijiunga katika shule ya sekondari ya Umbwe kupata masomo yake ya A level na kujiunga na chuo cha uhasibu Arusha mnamo mwaka 2018. Ni Modoo, jina ambalo alipata kutokana na combination ya majina matatu ambayo alipewa na wazazi wake wawili, yani Muhammad Hassan Do, ambayo leo anakuletea mahafali ya Tax Club ambayo inafanyika ndani ya chuo cha uhasibu Arusha leo hii. Nataka ujiunge na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona mengi ambayo yanajiri ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Nifuate, usiondoke kwenye televisheni yako. Bana, kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali kwamba baada ya mahafali hii kuisha nitakuwa na baadhi ya wageni rasmi ambao wamehusika kwenye mahafali hii. Kikubwa tutakuwa napiga nao story mbili tatu kuhusiana na mahafali hii. Hapa nipo na mwakilishi wa meneja wa TRA mkoa wa Arusha. Heshima yako mkubwa.
Ianzie kwako mkuu.
Okay, tuambie unajisikiaje kwanza kuwepo katika mahafali hii leo?
Mahafali najisikia vizuri ya, kwa sababu vijana kweli walikuwa wameiarrange kisomi.
Okay.
Ya, ilikuwa imekaa vizuri. Kulikuwa na vitu kama maigizo ya kikodi, tumepata inputs, kulikuwa na presentation almost mbili tatu. It was excellent.
Okay, matarajio yako baada ya hapa kwa wahitimu ambao wamemaliza leo ni nini?
Matarajio ya hapa nafikiri vijana waendelee, wasiishie hapa, waendelee kupambana, wajiendeleze. Wasome kumaliza hapa ndio ni first degree, kuna postgraduate za taxation, kuna masters, kuna CPA.
Kwa ambao wame graduate leo, kuna nafasi zozote katika Mamlaka ya Mapato Tanzania zinaweza kupatikana kwa kozi ambazo wamezisoma?
Wapambane, bado haitoshi. Hazipo, zipo nyingi. Yaani sio kwa watu wa tax tu, hata procurement nafasi zipo, kazi huwa zinatangazwa, wanatakiwa ni kuapply tu.
Zipo eh? Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, karibu.
Nakutakia mchana mwema.
Naye pia.
Na hapo. Bana, bado nipo hapa ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Namtafuta mtu wa mwisho ambaye naweza nikafanya naye interview ndogo kuhusiana na masuala ya mahafali ya leo ambayo imeendelea ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Kumbuka kwanza, hii ni mahafali ya kwanza kufanyika ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, inahusisha kilabu cha kodi. Nimeambiwa kama kuna profesa mmoja tu ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Sijui kama nimekosea au ni kweli. Na hapa nipo na profesa. Atajitambulisha afu tutaongea naye masuala machache. Heshima yako mkubwa.
Nashukuru sana.
Okay. Mkuu, kwanza tuambie kama chuo ina hivyo vipaumbele gani hizi clubs ambazo zinafanyika ndani ya chuo cha uhasibu Arusha? Clubs kama Tax Club, UNA na club nyingine tofauti.
Okay, nashukuru sana. Kwanza umesema kwamba kuna profesa mmoja. Ni kweli, lakini tunajitahidi sana. Sasa hivi tuna senior lecturers wapatao kama wanne hivi watano. Kwa hiyo nadhani kufikia mwakani tunaweza kuwa na profesa wengine. Ya, tunajitahidi sana. Sasa tuna programu mbalimbali hapa ikiwemo za accountancy, tuna programu za economics, finance, banking, tuna programu nyingi, procurement, ICT, computer, tunazo nyingi sana. Lakini ndani yake mle kuna module za tax. Kwa mfano kwenye accountants, program za accountants kuna module ambayo inashughulikia na masuala ya tax.
Okay.
Kwenye economics and finance pia, ukiangalia kwenye public finance kuna module inaitwa public finance. Pia kuna masuala ya tax ambayo inafundishwa, tax revenue, masuala pia ya expenditure yanafundishwa. Lakini kwa baadaye tuna mpango pia wa kuanzisha program ambayo inajitegemea kabisa ya taxation. Tunaweza kuunganisha taxation pamoja na public finance ambayo ndani yake kunakuwa na expenditure.
Okay, tunaambiwa kwamba ni mahafali ya kwanza hii ya Tax Club kufanyika hapa chuoni. Imeendaje kwako, unaionaje?
Ni nzuri.
Kitu gani ambacho umekipenda sana?
Ni nzuri sana kwa sababu kwanza ni ya kwanza kwa sababu haina muda mrefu sana. Nadhani umesikia ni imeanzishwa 2017. Kwa hiyo takriban zaidi ya miaka 2 naweza sema hivyo. Lakini the way nilivyoiona mimi ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu moja, wapo wahitimu ambao wamepresent masuala ya taxi, lakini pia wametoa mafundisho kwa njia ya maigizo. Umeona kwamba usipotoa kodi na usipodai risiti ni hatua zipi ambazo zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba watu hawakuwa wengi sana kwa sababu ni mara ya kwanza, pamoja na wahitimu walikuwa ni wengi, lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba mwakani mahafali kama hii ijumuishe wale wanaomaliza,
Okay.
lakini pia ijumuishe wale ambao wanaendelea, wale wako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa certificate, diploma, ikiwezekana hata level ya masters.
Wanaendelea.
Na imani kubwa kabisa ni mwakani haitakuwa kama hivi.
Okay, umemwakilisha mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha. Nakupa nafasi ya kukitangaza chuo kwa ambao wanatutizama hivi sasa.
Okay, sawa. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba chuo cha uhasibu Arusha kwa ujumla wake kuna programu nyingi sana na zimegawanyika katika level mbalimbali. Kwanza kuna programu zile za accountants kwa kuanzia certificate, diploma, bachelor. Lakini kuna economics na finance wako wa bachelor. Lakini kuna procurement and logistics, kuna certificate, kuna diploma, kuna bachelor. Lakini kuna ICT, Information Communication Technology, kuna certificate, diploma, bachelor. Lakini kuna computer science, certificate, diploma na bachelor. Lakini pia tuna program nyingi sana za masters, za MBA, tuna finance and investment, tuna program nyingi. Kwa hiyo natangaza kwa wadau wote kabisa, chuo kama ulivyokiona mazingira ni mazuri, yanaridhisha.
Mazuri sana, yanavutia.
Unajua wengi hawajui chuo cha uhasibu Arusha, wanafikiri labda ni chuo kadogo sana. Ni chuo ambacho kiko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo ni chuo ambacho kinatambulika kitaifa, lakini pia kinataifa. Tuna watu wengi ambao wanatoka Zanzibar wako hapa wanasoma masters, lakini wapo ambao wanatoka Zanzibar wanasoma program za undergraduate. Kwa sasa hivi kwa ujumla wake chuo kina wanafunzi wanaopata 4,000, sorry, 4,002.
Okay.
Lakini pia tunashirikiana na wanajeshi hapo Duluti na timu hii.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako.
Ya, nashukuru sana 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 sana.
Haya, mchana mwema. Okay. Bana, alikuwa ni profesa huyo, profesa mmoja tu ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, lakini naambiwa baada ya muda kutakuwa na maprofesa mengi.